Askari kwa kauli moja tumeshajipanga kufanya kazi mchana, kufanya kazi usiku, kufanya kazi wakati wa jua kali, kufanya kazi wakati wa mvua. Nina uhakika mkoa wetu utaendelea kuwa shwari. Lakini lingine nitumie nafasi kuwaomba sasa wamiliki wa mabasi haya, wakati wanaunga mkono jitihada zetu hizi, watusaidie kuhakikisha kwamba kila basi linakuwa lina madereva wawili. Hilo jambo naliongelea mara kwa mara. Madereva wawili ndio jambo litakalotusaidia hao madereva wapite katika maeneo yote salama. Kwa sababu dereva akiendesha gari umbali mrefu peke yake, kawaida tu binadamu anachoka. Kwa hiyo wahakikishe kunakuwa na madereva wawili. Lakini lingine
Tumepata maelekezo mengi ya kuhusiana na utendaji mzima, lakini pia tumepata maelekezo kuhusiana, tulikuwa tunajaribu ku review kuhusiana na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Kangi Lugola kulingana na kikao cha leo cha Afande RPC. Sisi kama askari tumekipokea vizuri na tumefurahi kwa kuja kutukumbusha maelekezo ya utendaji kazi. Professionalism ndo kilikuwa kitu kikubwa ambacho afande amekizungumzia sana, na sisi tunaamini kwamba tutatenda kulingana na afande ambavyo ametuelekeza, lakini kulingana na sheria ambavyo inatuongoza.
Madereva sasa wasione kwamba labda kwa sababu kusafiri usiku kwamba wanaweza ikawa ni faida kwao labda kukimbia tu wanavyotaka. Hapana, bado sisi tupo. Sisi ni askari ambao kwa namna moja au nyingine huwa tuko flexible tu kwamba muda wote tuko tayari kufanya kazi. Kwa hiyo hivyo askari tumejipanga kwamba kuna shifti zipo za mchana, shifti zipo za usiku. Kwa hiyo kwa mkoa wetu naamini kabisa hakuna sehemu ambapo watakosa askari kwamba hawapo barabarani. Muda wote watafanya kazi masaa 24.